Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie mimi nipungue, nipungue. Oh, wewe Yesu, wewe uongezeke. Yesu tupungue. Oh, peke yako wewe uongeze. Sema mimi nipungue. Oh, wewe Bwana, wewe uongeze. Sema nipungue. Oh, wewe Bwana, uongeze. Sema tena nipungue. Pungue. Oh, wewe Bwana, wewe uongeze. Kwenye ibada ya leo tunapungua Bwana. Nipungue. Oh, wewe Bwana, wewe uongeze, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, uongezeke sana. Oh, mimi Bwana, mimi nipungue. Oh, wewe Bwana, wewe uongezeke Yesu, uongezeke sana, uongezeke sana. Oh, mimi Bwana, mimi nipungue. Oh, wewe Yesu, wewe uongeze, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe sana, uinuliwe sana. Oh, mimi Bwana, mimi nipungue. Oh, wewe Bwana, wewe uinuliwe. Wewe Yesu, uinuliwe sana, uinuliwe sana. Oh, mimi Bwana, mimi nipungue. Oh, wewe Bwana, wewe uinuliwe.
Hebu mkono wako wa kushoto weka kwenye moyo wako, na mkono wa ibada wa kulia weka juu kwa Bwana. Maanisha kusema, Bwana Yesu, ninaikaribia madhabahu usiku wa leo. Katika lango hili ninanyenyekea katika madhabahu, liinuliwe jina lako. Mimi hapa nipungue, wewe Bwana Yesu ongezeke. Ninaalika nguvu zako saa hii tena. Ninajua ya kwamba wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Damu ya Yesu Kristo ninaikaribisha, ninaialika iwe msaada kwa ajili yangu, ikafanye vita na kila miungu yote na kila roho na kila madhabahu za adui. Damu ya Yesu ikanitetee. Ee Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninakamata lango la anga, lango la nchi, lango la bahari, lango la kuzimu, ninalikamata kwa damu ya Yesu Kristo. Walinzi wote wa kipepo, wa kichawi, Waliosimamishwa majira haya, nyakati hizi, ninawakamata, ninawapiga, ninawapiga kwa damu ya Yesu. Kila aina ya roho iliyosimama kwenye ulimwengu wa kiroho inayosababisha mauti ya kiibada, inayosababisha kunichelewesha, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Usiku wa leo ninatangaza malango yangu yawe wazi, yasifungwe kwa damu ya Yesu. Malango ya kiroho yawe wazi, malango ya afya yawe wazi, malango ya uchumi yawe wazi, malango ya elimu yawe wazi, lango la kiroho liwe wazi, liwe wazi kwa damu ya Yesu. Ninatamka ya kwamba mimi ni mshindi katika Kristo Yesu aliyenishindia. Nimeomba, nimeamini, nimepokea. Unaweza ukamshangilia Bwana, piga makofi na vigelegele, piga makofi yako. Haleluya, haleluya. Oh. Naomba tuketi tupate maelekezo machache ya kutupeleka kwa msaada wa Bwana siku ya kesho, ambayo tutaanza mfululizo wa maombi ya kimkakati kushughulikia Yeriko katika ulimwengu wa kiroho, kwa kila mmoja kwa namna ambavyo Yeriko yake imekaa. Kesho kwa msaada wa Bwana Yeriko litaanza kuvunjika na tutapata upenyo kuelekea Yordani yetu katika jina la Yesu. Nisaidie kumsalimia mtu mmoja wawili, waambie karibu katika uwepo wa Bwana. Na hiyo msipendi. Mtikisie mtu mwambie mazaa mazaa. Tikisa, usimbembele, tikisa mwambie mazaa mazaa. Mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Haijalishi ni wa kiume ni wa kike, tikisa mwambie mazaa mazaa. Mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Halafu kama amebarikiwa, weka mikono yako miwili juu, piga makofi mengi ya kueleweka, ya kueleweka. Haleluya. Ndio. Wangapi jana hawakuwepo? Jana haukuwepo, hebu nipungie kama jana haukuwepo. Haukuwepo kabisa, nipungie namna hii. Sasa sitaki mikono yako kama kuku anasubiri kurostiwa, nipungie mkono. Wako wengi. Sasa itabidi niguse mambo machache ili tuendelee, kwa sababu tunatamani kuwa na maombi kuanzia kesho. Jana tulizungumza ule ufunguo namba 3, tukachanganya na ufunguo namba 4, namba 5, namba 5. Kipengele cha ama funguo namba 3 katika zile funguo 5 za kufungua Yeriko, namba 3 ilikuwa kipengele kinachosema ibada na sadaka. Lakini namba 5 ilikuwa ni limbuko, kama mzaliwa wa kwanza kufungua. Jana nikasema kwa sababu ya muda tunachanganya kipengele namba 5 na namba 3. Na kile kipengele cha ibada niliomba tu kwamba tusingekigusa kwa sababu ya aina ya muda tunaokuwa nao. Na jana tukaangalia umuhimu wa sadaka ya limbuko katika maisha. Na hatukuzungumza sana umuhimu wake, lakini tuliangalia na tukaulizana ni wangapi tumetoa, lakini kiukweli wote tukajikuta hatujatoa. Lakini asante Yesu, jana tulikuwa kwenye maombi ya toba, bila shaka Yesu ametusamehe, maisha yanaendelea. Mwambie mwenzako, mwambie maisha yanaendelea. Na nilisema kimsingi limbuko ni chochote cha kwanza katika maisha ya mwanadamu. Tukaangalia mashamba, nilizungumza mshahara, biashara, lakini sisi tukakaa kwenye ule ufunguo wa limbuko kama mzaliwa. Na niliweka vizuri sana kwamba kuna namna huko nyuma tulipita ama tulipitishwa tukaambiwa kwamba mzaliwa wa kwanza anakombolewa. Nikasema hakombolewi, anawekwa wakfu. Wangapi wanakumbuka? Hizo sentensi ni muhimu sana uzikumbuke, kwamba tunapozungumza habari ya mzaliwa wa kwanza kama limbuko, hakuna kipengele kinachosema akombolewe. Nilisema katika ukisoma katika Wagalatia, Yesu alishamaliza laana kwa kutukomboa Pale msalabani. Kinachofuata ni lazima tulisome neno tuelewe kwamba mzaliwa anatakaswa, anaweka wakfu kwa Bwana tayari kama lango la kufungua vingine tukaangalia. Na leo naomba tusome milango miwili. Jana tulisoma miwili, tulisoma kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili tulisoma na tuliandika. Leo tulisoma Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi wa 26 tuliandika. Tukaona jinsi ambavyo Mungu anasema na Musa ya kwamba kila mzaliwa wa kwanza atatakaswa na kila afunguaye tumbo la mamake ni wa Bwana. Yaani katika Injili ya Luka tuliona vile ambavyo Mariamu pamoja na Yusufu wanakwea wakienda kwenda kumweka wakfu Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza, kama lango katika tumbo lao. Na nikasema maneno machache ya kwamba mzaliwa wa kwanza ama sadaka hii ya kuweka wakfu, jana nilisema si kila mhubiri, si kila mtu anaruhusiwa kufanya hii huduma, ila nilisema ni mchungaji ama mwinjilisti ambao wako kwenye eneo madhabahuni. Nikasema hata mimi pamoja na kwamba Mungu amenipa ufunuo kufundisha, lakini hii huduma siruhusiwi kuifanya. Kuna mtu anakumbuka vizuri? Na ninasema kwa sababu najua matapeli ni wengi. Mwangalie mwenzako mwambie ogopa matapeli. Mguse mwambie mazaa mazaa, mwambie ogopa matapeli. Nisaidie kumtikisa mwambie mazaa mazaa, ogopa matapeli. Mimi nilishataka kupigwa, nilishataka kutapeliwa. Kwa hiyo nikasema hii huduma mimi siwezi kuifanya hii. Kwa hiyo jana nilikuambia lazima awepo mchungaji. Tulifanya ile kanuni, wangapi wanaikumbuka jana? Sasa unajua mnanirudisha nyuma wale ambao mkuwepo. Kwamba lazima mtoto aingizwe kule madhabahuni, kutane na kuhani, baadaye ukachukue mnyama umlete mtumishi atamke maneno juu ya mtoto, alafu uachie mtoto mtumishi, uachie ule mnyama uchukue mtoto wako amewekwa wakfu. Sasa jana tukaulizana nani amefanya hivyo? Hata mmoja. Sasa nilikuambia usifanye haraka, ila ukielewa baada ya semina, asante Yesu na utukufu ni kwa Bwana. Mna mchungaji ni wa kiroho na hivi vitu wanavielewa na wainjilisti wake wana upako. Mtumieni, fanyeni kwa wakati akiwepo, fanyeni kwa wakati wingu lipo. Kwa hiyo hata usipofanya wiki hii, baadaye fanya, utaona matokeo kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Kuna mtu ananielewa anachokisema? Hebu kama ananielewa. Jana nilikwambia tunamilikiwa kwa sababu hatuzingatii kanuni. Upande wa pili wanazingatia nini? Okay. Sasa weka hii mistari hapa ili uhakikishe. Ezekieli alafu sura ile ya 44 mstari wa 30, alafu tena Ezekieli 48 mstari ule wa 14 ili uone hii limbuko. Andika, ninaweka mistari hii mingi mingi ili isikusumbue. Ezekieli 44:30, kina Ezekieli 48:14. Pita nayo. Alafu tuguse kipengele kingine kidogo, alafu tuweke msisitizo wa kesho kwamba tunaombea nini. Na kama tumefika Ezekieli 44:30, kwenye Biblia tumefika. Jamani. Haya, vai soma tu, wengine hawajafika, soma.
Ezekieli 44 mstari wa 30 anasema, na kwa kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kile toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Amen.
Nisaidie kusoma na ile 48:14 ili niunganishe. 48:14.
48:18 anasema, wala hawatauza sehemu yake wala kuibadili wala hawatawapa wengine malimbuko ya nchi, maana ni mtakatifu wa Bwana.
Sema maana ni mtakatifu kwa Bwana. Sema kwa sauti kubwa. Hebu ongeza sauti, wacha mapozi. Sasa angalia hapa. Anaanza kuzungumza vizuri katika Ezekieli 44. Haya, jana nilikwambia, unaona nimeweka mistari kwa sababu ya kuondoa utata. Kwa mfano, umefanya huduma ya malimbuko, ni marufuku kupiga mnada. Haiuzwi, ni neno linasema.
Haiuzwi wala haibadilishwi. Huwezi kusema tubadilishe huyu mnyama kuwa fedha. Kwa nini Mungu anasema? Ni kwa sababu kama ni lango, ni mtoto ameletwa, aliyefanya huduma kwenye madhabahu, yeye ndiye mwenye dhamana ya kukaa na mtoto, kwa maana yeye ni kuhani, anamuombea. Unaweza ukatoka ukapiga mnada, yule mnyama akaenda kwa mtu ambaye ni mharibifu, nafsi ya mtoto ukaiuza kwa waharibifu. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kwa hiyo limbuko ni kitu kitakatifu kwa Bwana. Ni bahati mbaya tuna vitakatifu kule majumbani mwetu. Mguse mwenzako mwambie hauna vitakatifu nyumbani kwako. Bado nisaidie kumgusa. Mwambie mazaa mazaa hauna vitakatifu nyumbani kwako. Bado mguse mwambie mazaa mazaa hauna vitakatifu nyumbani kwako. Okay, ngoja nikuletee mistari kidogo migumu ili inihimize na ikuhimize kutoa. Zaburi ya 78 mstari wa 51, Zaburi ya 78 mstari wa 51, lakini Zaburi ya 105 mstari wa 36 na 37. Moja, Zaburi ya 78 51, lakini Zaburi ya 105 mstari wa 36 hadi 37, ili uone nini kinatokea tunapobana sehemu ya malimbuko kwenye maisha yetu.
Zaburi 78 mstari wa 51 anasema, akampiga kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, malimbuko ya nguvu katika hema za Hamu.
Ehe, twende na ile nyingine inayofuata 105 ili tuunge. Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Zaburi ya 105 mstari wa 36.
105 6 na 37. Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa.
Sasa nisikilize. Kwa nini Farao alipigwa? Na Farao alipigwa kwenye malimbuko. Mungu aliposhuka kule Misri, alichoshughulika nacho ni wazaliwa wa kwanza, kwa sababu Farao hakuwahi kufanya agano ya ibada kati yake na Mungu na watu wake, wala mifugo wala uchumi. Ndio maana ukisoma Biblia, Mungu alipiga mzaliwa wa kwanza kama limbuko, akapiga mzaliwa wa kwanza wa wanyama kama limbuko, akapiga vile vitu vya kwanza vyote kama limbuko, akapiga, akahakikisha kile vile vya kwake vimekufa, na vya Mungu vikishakufa kwenye maisha yako, vile vya kwako haviwezi kudumu. Lakini kile cha Mungu kikiwa kinaishi kwenye maisha yako, vile vya kwako vitake visitake vitadumu, maana vya Mungu viko hai, vitahuisha tena. Haleluya! Kwa hiyo hapa anasema akapiga nguvu zao. Kuna saa unaweza ukatumika sana, nikatumika kwenye kazi, nikafanya kila kitu, lakini nguvu ikafia njiani, kwa sababu kuna madeni, kwamba tuna vitu vitakatifu majumbani mwetu tumevibana. Kwa hiyo Mungu akaweza akaingilia kati akapiga vile vingine. Lakini kama umevileta vitakatifu kwa Bwana, kama lango lako liko hai kwa Bwana, waloge, walaani, wafanye lolote, oh, hawatafanikiwa, maana lango lako limefunguka kulingana na kile ulichokitoa. Wangapi wananielewa? Oh, kuna mtu hajanielewa. Twende kwenye Isaya. Isaya sura ile ya 60, uone kitu ambacho Mungu amekusudia kutusaidia ili turuke hapo tuende kwenye sadaka nyingine ambayo tutaitoa kesho. Sura ya 60 mstari wa 11 hata ule wa 13. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa 11 hata ule wa 13. Hakuna aliyepata.
Isaya 60:11 hadi 13 anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Mstari wa 13, utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mtidhari na mteashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, Nami nitakutukuza mahali pa miguu yangu.
Sasa nisikilize. Hili neno la Mungu ni kwa ajili yangu, sema kwa ajili yangu. Wangapi wanaamini neno kwa ajili yao? Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Nisikilize mtu wa Mungu. Ni mpango wa Mungu aliye hai kwamba kila anayemtegemea Mungu, kila anayemwamini Yesu Kristo, ya kwamba malango yake ya kiroho, malango yake ya afya, malango ya uchumi na ya masomo, kila anayefuata kanuni yawe wazi usiku na mchana. Oh, hakuna mtu aliyeelewa najua. Yaani anasema hivi, yoyote ambaye amefanya agano na Mungu katika ufunguo wa sadaka ya limbuko, Mungu ametamka kwamba malango yako yanakuwa wazi. Kwa hiyo ukienda kama ni mwombaji, kama unasoma neno kwenye ulimwengu wa roho, ukisimama ukiomba, mbingu inafunguka kwa sababu imeahidiwa hivyo kwa ajili yako. Kama ni mfanyabiashara, huna haja ya kupigana na watu kusema sijui upeleke ndulele, sijui upeleke damu ya mtu, sijui ufanye nini. Huna haja ya kusema 50 50 100, 500 1000. Huna haja. Wewe ukifungua mlango, wateja wanakuja, maana mbingu imeamuru ya kwamba mtu huyu malango yake yawe wazi. Lakini leo kwa nini malango hayako wazi? Tuna vitakatifu nyumbani. Tumezuia vile vitakatifu, kwa hiyo nguvu zetu zimepigwa. Mguse mwenzako mwambie vitakatifu. Mwambie tumetoa vitakatifu vya Bwana. Nigusie mtu mwambie mazaa mazaa. Mwambie umetoa vitakatifu. Asikujibu. Lakini anaendelea kusema kama umetimiza taratibu katika Roho Mtakatifu, taifa lolote. Ukisikia neno taifa haina maana Kenya, Uganda, Sudan, sijui wapi. Maana yake ni taifa lolote la nguvu za giza ama taifa lolote linaloshindana na wewe. Anasema wewe hutahusika kulipiga maadamu wewe ni mcha Mungu, umekaa katika agizo lake, umetekeleza ahadi zake. Taifa lolote litakaloinuka kwa ajili yako wakati wao umelala, wakifikiri wanakukuta, Mungu anawakatilia mbali, hawakukuti kwa sababu umewekewa kinga, maana wewe umefanya agano na Mungu. Sasa kwa nini sasa hivi tunapigwa na mataifa? Kwa sababu hatuna agano na Mungu. Ndio maana mataifa wakija wanafanya uharibifu, lakini mara baada ya semina hii najua kuna watu watafanya, malango yao yatafunguka, hawatashikika, wataonekana mbali sana, kwa sababu saa imefika. Mguse mwenzako mwambie ni wakati wa kutekeleza wajibu. Unasemaje? Naomba nikwambie hivi. Kuna vifungo vingine havitaondoka kwa kuombewa, vitaondoka kwa uelewa. Kwa kuelewa Mungu anataka nini. Hutahitaji kubandikwa mikono. Ukielewa, ukitii, ukitunza, msaada wa Mungu uko karibu na wewe. Kwa hiyo jitahidi. Okay, sasa leo twende na hii hapa. Wangapi wana watoto? Tuna watoto. Haya. Wangapi wamesha kuombea watoto? Wangapi wanaombea watoto wao? Tupungiane tu. Unaombea watoto wako kwa kiwango gani? Sasa twende, utajua unaombea matuombei. Nazungumza habari ya hichi kipengele cha sadaka ambacho hii baba mchungaji, sadaka. Mwinjilisti, kwetu sisi hii ni sawa sana hesabu katikati ya wanafunzi wavivu kufikiri darasani. Kuna mwalimu wa hisabati, kuna mwalimu hapa ndani? Mwalimu yoyote? Sio tu hesabu. Kuna mwalimu? Hamna. Mwalimu hampo. Mwalimu, naomba ushahidi mwaminifu. Ni masomo gani shuleni hayapendwi? Ni mwalimu gani anayechukiwa kuliko walimu wote shuleni? Mwalimu wa hisabati. Yaani hakuna mwalimu anayechukiwa na wanafunzi shuleni kama wa hesabu. Hakuna somo ambalo wanafunzi wengi hawapendi kama hesabu. Sababu hesabu inaumiza kichwa. Hesabu ina usumbufu. Lakini kama kuna somo ukifanikiwa kufaulu vizuri la hesabu, ukifaulu hautatembea na cheti, serikali itakutafuta popote ulipo. Sasa Wakristo tuliopo leo, utoaji ni sawasawa na hesabu katikati ya wanafunzi wavivu kufikiri. Ukiona umefundisha swala la utoaji watu wakapiga makofi, uwe na uhakika neema ya Mungu iko juu yao kiwango cha juu.
Yaani utafundisha hii kuliko watapiga makofi, hata kama itawasaidia, watakaza uso. Inaumiza, lakini nataka nikwambie, umia, umia, elewa katika kuumia ukatekeleze. Ukipata A katika hili, hautatafuta mtu wa kukutabiria, zitakufuata peke yake kokote uliko. Haleluya! Oh, ni moja ya kipengele kigumu sana ukikisema, lakini ambacho ni muhimu sana, ili mradi tu ukiseme kwa usahihi. Angapi wananielewa? Mwambie mazaa, mwambie komaa. Nisaidie kutikisa mtu. Watu wamezubaa. Nisaidie kumtikisa mtu, mwambie mazaa, mazaa changamka. Nisaidie kumchangamsha. Mwambie mazaa, mazaa changamka mazaa. Mwambie mazaa, mazaa changamka, bado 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 bado. Bado bado bado. Nisaidie, mwambie mazaa, mazaa changamka. Nisaidie hivyo hivyo. Mwambie mazaa, mazaa changamka mazaa. Nitikisie mtu mmoja. Nitikisie, bado sijaona. Sijaona mtu anatikisa mtu. Mwambie mazaa changamka mazaa. Nisaidie kunitikisia mtu mmoja. Mwambie mazaa, mazaa changamka. Mwambie mazaa, mazaa changamka mazaa. Niambie, mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie mazaa, mazaa changamka. Mwambie mazaa changamka mazaa. Nisaidie kumwambia mazaa, mazaa changamka. Nigusie mtu mmoja. Mwambie mazaa, mazaa changamka mazaa. Halafu piga makofi ya kueleweka. Nisaidie kupiga makofi ya kueleweka. Haleluya. Wangapi tunaombea watoto? Okay, sawa sasa. Hey. Oh. Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea na watoto wangu wote, ninakuja nao katika madhabahu. Alafu umeomba. Ndio umeombea watoto. Nisikilizeni, nataka tuweke hapo vizuri ili tupate mzigo, maana familia zimeharibika kwa sababu sisi tunafanya makosa. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto wangu nawaleta kwako. Yesu, shughulika nao. Hoja yako ya msingi kwa watoto wako ni ipi? Hey, hauwezi kuombea watoto kama mafungu ya nyanya. Unachukua vitunguu unachanganya na nyanya, haiji. Nisikilize, kila mtoto ana mfumo wake wa kuishi, hata kama ni wa kwako wote, lakini hawafanani tabia, hawafanani uelewa, hawafanani kila kitu, wako tofauti. Nisikilizeni sasa. Hey. Ukiwa nao wengi ujue una gharama kubwa ya kuwabeba. Kwa hiyo twendeni taratibu. Sije ukasema na ile neno la wajomba zangu, sema wajomba wa mtumishi. Zaeni kaongezeke. Wajomba zangu ni wapare. Wao ni wajomba zangu. Wameshika hiyo sentence na wanaipenda. Songa mbele, songa mbele. Asubuhi zaeni mkaongezeke, jioni zaeni mkaongezeke. Uelewe ukizaa na gharama ya kuwalea ni kubwa. Kila kitu kwa kiasi. Nisaidie kumwambia mwenzako, kila mtu mwambie kila kitu kwa kiasi. Sasa angalia namna ya kuombea watoto, na hii ndio nafikiri Ijumaa tutakuwa na maombi maalum ya kifamilia. Ijumaa tutakuwa na maombi ya familia. Tutamwomba Mungu kwa ajili ya familia zetu. Hata kama wengine wako huko mbali, hawako hapa, lakini Ijumaa tutasimama. Lakini wale ambao watoto wao wako hapa na wake zao na waume zao, ni maombi yangu kwa Mungu. Maombi ya Ijumaa, kama una watoto na mke wako hapa, uje nao jioni. Tunatamani kama kuna Yeriko iliyokamata mtoto wa mwanamke aliyoko hapa, mwanaume, ivunjike Yeriko. Ikifika mtoto wako amemaliza chuo, asikwame popote, akamiliki Tanzania. Kwa hiyo tutapita kwa viwango vya kushughulikia Yeriko. Kwa hiyo Ijumaa ni maombi mahususi kwa ajili ya familia, tutaomba. Lakini hata kama unapitia vipindi vigumu kwenye ndoa yako, unapitia vipindi vigumu kwenye kazi, inawezekana ni mbeba kusudi, lakini adui amenyanyuka kwa sababu anajua huyu akipenya ataleta msaada, akakuzuia. Kama Mungu aishivyo, watake wasitake, wapende wasipende, lazima ngome ipigwe, watu watoboe, lazima ipigwe. Oh, kama ni buruki zitalia, kama ni risasi za rohoni zitalia, kama ni shaba zitapigwa, lakini hakuna mtu aliyekusudiwa atakayezuiliwa. Iwe iwavyo, Yesu yuko kazini, watu watatoka. Wanaonielewa, piga makofi ya kueleweka. Sasa ni hivi, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, namna ya kuombea familia ama kuombea mambo.
Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 5. Kamati, jana tuliomba bahasha, mleta bahasha. Naomba chache hapo. Kamati. Mara moja. Ili tuzungumze huu ufunguo unavyoweza kufanya kazi. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Pita nayo. Pita nayo mara moja. Ayubu 1:5.
Ayubu 1:5 anasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Sasa wazazi wenye familia, hebu kama mimi tupungiane. Wazazi wenye watoto nipungie tu tena. Wangapi tumeombea watoto? Kama umeombea watoto punga namna kwa juu zaidi hivi. Una uhakika? Sasa twende, tutajua tumeomba hapa tujamani, sikiliza. Ayubu alikuwa na watoto 7. Na kila kipindi anafanya agano la sadaka juu yao huko waliko. Sio kwamba wakati Ayubu anazungumza Biblia hapa, watoto hawako nyumbani, wako mikoani, wana kazi zao. Wale kama ni kuoa walishaoa, wakolewa walishaolewa, lakini wako 7. Lakini pamoja na kwamba hawako chini ya mama na baba, lakini bado ni watoto, wanatakiwa kupata msaada huko waliko. Sasa Ayubu anatufundisha namna ya kuombea familia ama watoto. Oh, anaamka asubuhi, anachukua mtoto wa kwanza anaitwa labda tuseme labda anaitwa Vai, mtoto wa kwanza. Ayubu anasimama, anachukua bahasha. Sikilize mtu wa Mungu. Baadaye nitakuuliza swali. Anapiga magoti. Anachukua sema, Mungu, hapa nimemleta Vai mikononi mwako, ni mtoto wangu kwa aliko sijui yukoje ama yuko hapa, yukoje, ana hichi na hichi na hichi, Mungu ninamleta, naomba ufanye 1 2 3 4. Anaomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akimaliza anachukua sadaka, anaweka ndani ya bahasha. Hapa juu anaandika Vai, anaiweka ile bahasha pembeni. Ameomba siku 3 kwa ajili ya mtoto mmoja. Hapa anamchukua Joni, anapiga magoti siku 3, namleta Joni mikononi mwako. Akimaliza siku ya 3 anachukua sadaka, anaweka kwenye bahasha, anaweka pembeni, anasema Mungu, huyu ni Joni. Anachukua bahasha ya 3, anasema huyu ni Raheli. Anaomba labda siku 3, anamaliza, anaweka sadaka. Kwa hiyo anachukua bahasha 7 kwa maombi ya siku tatu tatu. Alafu akimaliza ile siku anayomaliza kuombea watoto wake 7, anachukua zile bahasha kwa majina yao, ndio anaenda kutoa sadaka. Hapo ndio wameombea watoto. Wangapi wameombea watoto kwa namna hiyo? Sasa swali, nani ameombea watoto wake? Wewe ulichofanya, ulichukua watoto ukachanganya kwenye kikapu kimoja, ukachanganya bahasha moja, umemweka Vai, umemweka Joni, umemweka Esther. Sikiliza, namna hiyo hujaombea watoto, hayo sio maombi. Kama unataka kuombea mtoto lazima uchukue siku 3, 4 mpaka 7. Ukimaliza kama una watatu, kila mtoto na bahasha yake kwa maombi yake, kwa siku zake. Ukimaliza ile unaomaliza, ndio unachukua zile bahasha unatoa kwenye madhabahu. Nani alishaombea watoto hapa ndani? Mmemwagiwa maji. So sikiliza mtu wa Mungu. Kuna vitu ambavyo huna namna ya kuruka. Hata mimi nilishaomba maombi sana. Baba ninasogea, bahati mbaya mimi Mungu amenipa mapacha. Ndio Mungu aliniambia ninachanganya wote. Baba Roho Mtakatifu akamwambia hapana, sikiliza tena, akanifundisha kwa mfano. Katika wale mapacha nilikuwa naombea sana kwa bidii. Nikimaliza nachukua bahasha moja na waweka wote. Siku moja Roho Mtakatifu akamwambia hujawahi kujua watoto wako wana tabia gani? Akanambia waite, nikawaita wakakaa. Akanambia watume. Mama mtumishi. Jana tulikuta Mama Daniel, si ndio? Mama Daniel. Ile mfano wa jana tuliokuwa tunasema. Angalia kilichotokea nacho. Na wote ni wa kike wale mapacha. Nikawaita wakakaa. Niliposema nataka niwatume, nikamwambia nendeni du. Sijamaliza dukani, mtoto wa kwanza amesharuka yuko nje. Hajui nilichokuwa namtuma. Yaani du yeye ameshajiongeza Ni wapi? Ameenda hana hela, ameshafika dukani. Yule mwingine amekaa. Nikamwambia nenda dukani kalete soda. Ameenda ametumia dakika nyingi. Yule mwingine amefika dukani, amekuja hana chochote, dakika chache. Huyu mwingine ameenda dakika nyingi lakini amekuja na soda. Roho Mtakatifu akamwambia unawaombeaje? Huyu mmoja ana spidi sana, huyu mmoja huaga ni slow. Unawawekaje wote kwenye kapu? Hoja yako ni ipi katika hawa? Maana huyu mwenye spidi inatakiwa Mungu nisaidie huyu mtoto spidi yake ipungue, atulie, asikilize, halafu malize. Mungu huyu naye yuko slow sana, ninakuomba muongeze bidii yake ili akuekue na yeye una spidi kiasi. Sasa wewe hao ni mapacha, wana tofauti. Je, wa kwako ambao sio mapacha unawachanganyaje kwenye bahasha moja? Hai. Hai, nigusie mtu, mwambie mazaa mazaa. Mwambie bado, nigusie mtu, mwambie mazaa mazaa. Mwambie changamka mazaa. Kwa hiyo tunahitaji kuanza mkakati namna ya kuombea familia. Kwa sababu hata wachawi wakienda kuwaloga watoto hawawapeleki wote, wanapeleka nafsi moja moja, ndio wanashughulika nayo. Wakimaliza nafsi ya mtoto mkubwa wanakuja wa pili mpaka wa mwisho. Nisikilize, hatuwezi kuwapeleka watoto madhabahuni kwa kuwaweka kwenye kikapu kimoja. Mahitaji yanatofautiana. Kuanzia leo ninavyotamka kwenye hili neno liingie kwa baba mmoja mama mmoja, aelewe, akaombea watoto wake akafanikiwe kwa viwango vya juu. Haleluya! Wangapi wameelewa ninachokisema? Kwa hiyo tuliomba lakini kwa makosa. Si kwamba tujaomba, lakini kwa nini? Jana nilikwambia tumetoa lakini sehemu. Kwenye malimbuko tulitoa sehemu. Hasa na hii tumeomba lakini kwa makosa. Lakini asante Yesu, kila jambo na wakati wake. Kila ujumbe ukija umebeba msaada kwa ajili yetu. Kwa hiyo hatujawahi, hatujachelewa. Saa ya Mungu ndio hii. Wangapi wanasema sasa nitakwenda kuombea watoto? Naam? Sanyie mabachela na nyie jiombeni. Wale wakina wajomba hawa kibibilia anaitwa mtumishi mpweke. Lakini huyu hapa rafiki yangu na nampenda kweli na namuombea. Huyu hapa anaitwa mvulana. Kwa hiyo huyu ni mtumishi mpweke, huyu ni mvulana. Na mimi nategemea nikirudi tena kwa jina la Yesu na wenyewe wamekuja kuwa wanaume, hawatakuwa. Haleluya. Yeah. Sisi tunaomba watoto wetu waolewe. Yeah. Watoto wetu wamehangaika, wamejikoboa, wamejichubua, kila kitu kime. Okay. Kwa hiyo na nyinyi jichukueni, jiwekeni kwenye bahasha. Sema Mungu, ninajua ya kwamba leo ni mpweke, lakini mwaka ujao nitakuwa mwanaume. Mimi leo ni mvulana, ila nitakuwa mwanaume. Mungu, nachukua bahasha yangu, unaiweka kama ni mwanaume hapa kwa jina la Yesu. Biblia inasema huaga watoto walikuwa kwenye viuno, kwa jina la Yesu nachukua watoto wangu wote. Kama unataka watano, chukua bahasha tano. We vipi? Unachukua bahasha tano, unaweka hapa, unaweka hapa, zungusha zote, peleka. Wakizaliwa watoto, kama ni mwanaume weka kwenye tumbo lako la uzao. Kama unataka watatu hivyo hivyo, lazima utumie maarifa na namna ya kukamata ulimwengu wa roho. Na ukifanya hivyo, Mungu akipenda, wakichomoka huko wanakuja watoto ambao wamebeba kusimama na kumiliki na kutawala. Fanya. Wangapi wamenielewa? Wangapi wataombea familia? Hasa mwisho, kama wewe unapigwa vita na watesi wako, naomba nikwambie, fanya hii. Unamjua mtesi wako ni fulani kwenye ulimwengu wa roho, ama kama kwenye ndoa kuna vita kwenye ndoa, usihangaike kusema we mwanaume atakung'oa meno. Wanaume hatupendi kelele, na ukizingatia sisi ni wachache kuliko wanawake. Kwa hiyo msitupigie kelele, ila tu tusaidieni kwa namna hii hapa. Hai, huyo mwanaume anakusumbua sana, au ni mwanamke, usipige naye kelele. Muombe siku tatu, alafu chukua sadaka weka. Njoo siku ambayo sio ya kanisani, yani sio siku ya Jumapili. Asante Yesu, Mungu awabariki. Madhabahu iko hai. Fungua tu kwenye madhabahu, fungua tu. Baada ya kuombea, njoo hapa, piga magoti, mlete huyo mwanaume hapa, ama kama ni mtesi, Mwache hapa na sadaka, ondoka. Na kuambia atajikuta anakukumbatia, maana umempeleka kwenye madhabahu inayobadilisha. Shida yetu tunatumia nguvu kubwa kuleta vita na kuandaa vikao. Nisikilize, kuna vitu vingine kwenye ulimwengu wa roho ni roho, ni ufalme uliojikita, na huo ufalme hautaendelewa na vikao vya kifamilia wala vikao vya ukoo wala wadhamini. Amekushinda, amewashinda wanadamu, Yesu anawaweza, wapeleke pale. Haleluya! Ombea, mweke kwenye bahasha, piga magoti, ukimaliza njoo, weka bahasha, ondoka, na kuhakikishia Mungu atajibu. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kuna mtu anaelewa ninachokisema? Kuna nani anaelewa ninachokisema? Kwa hiyo tutumie sadaka kama ufunguo kufungua malango yetu. Oh, nina uhakika. Simama kwa miguu yako. Kuna vitu vinakwenda kutokea. Kesho tunaanza maombi kesho. My God. Jesus. Oh. Kabla ya hicho nachoendelea nacho, hebu weka mikono juu, nasikia hii hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema ya damu ya Yesu iliyomwagika. Jesus Christ. Uko hapa, haujawahi kumpa Bwana Yesu maisha. Wokovu sio dini wala dhehebu. Wokovu ni uhusiano kati ya mtu na Yesu. Ndani yako unasema, leo ninamkaribisha Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Unasikia hiyo hali kwamba shusha mikono, watoto shusha mikono chini, alafu fungua macho. Unasikia ndani yako kabisa kusema leo ninampa Bwana Yesu nafasi ya kwanza awe Mwokozi. Weka mkono wako juu. Weka juu. Usipate shida. Sawa, wokovu ni sasa. Nisikilize mtu wa Bwana. Kuna watu unajua wanapata shida ukisikia kuokoka. Wokovu sio dini, sio dhehebu. Ni uhusiano wa mtu na Yesu. Kwamba Bwana Yesu, nimeamua bila wewe sitaweza. Uwe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Maana hata tunazungumza ya habari ya kutoa sadaka na utumishi, bila Yesu hatuwezi. Na tukifanya nje ya Yesu tunaweza tukafanya makosa, lakini Yesu akiwa ndani yetu atatuongoza. Unasikia hiyo hali kumpa Yesu maisha? Weka mkono wako juu namna hii. Weka tu. Asante Baba, asante. Weka tu, weka tu. Usiangalie mtu. Nimesema tufungue macho kwa sababu Yesu sio giza. Mimi sinaga tabia kumuongoza mtu sala ya toba eti funga macho. Hapana, Yesu ni nuru. Mchana peupe, ukiwa umefungua macho na wote wamefungua, maana yake hapo ndio umefika mahali pa kumwamini. Weka juu namna hii. Wako watu walioweka mikono juu. Mungu akubariki dada, akubariki mama, akubariki kaka. Weka tu, weka tu. Bila kuletwa na mtu, njoo hapa kwa kukuheshimu, tuombe pamoja. Iko mikono mingi kule nyuma, njoo. Usishushe mkono ukabaki, njoo. Njoo tu wakati tunaabudu, njoo. Njoo mara moja. Usipokuja mimi nitaendelea na ratiba nyingine. Uliweka mkono kwa Bwana, njoo, usimdanganye Mungu, njoo. Asante, asante.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu, nakukaribisha, karibu Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu, oh karibu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Karibu, karibu hapa. Asante kaka. Wako watu wengi sana walioweka mikono juu. Njoo. Jesus. Wako watu wengi waliokuwa wameweka mikono, sogea mbele. Sema asante Bwana Yesu. Tuseme tuliokuja hapa, sema asante Bwana Yesu kwa neema hii katika damu yako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha katika damu ya Yesu. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima milele katika damu ya Yesu Kristo. Tangu leo nimewekwa huru, nimeokolewa. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unisaidie Ni kuwa katika neema ya kumjua Bwana siku zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, acha hawa wawe ni mbegu ya limbuko kwako katikati ya juma hili. Hawa kina kaka na kina dada, watoto waliokuja kwenye madhabahu hii, wawe ni lango la sisi kukubaliwa kwenye maombi, kwa sababu wamekuamini kuwa ni Bwana na Mwokozi. Ruhusu mbingu kupitia wao kama lango. Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu. Nguvu za giza toka, dhambi ya asili toka. Mungu aliye hai na akupe hatua ukue katika kumjua Mungu. Akubariki. Unaweza ukarudi au kuna utaratibu wowote, arudini. Kabla hatujaingia kwenye tendo la kugawa bahasha, nisikilize. Wako watu watatu, naomba tuombe nao. Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia jana, kuna watu wako hapa ndani wana mambo mawili yanawakabili. Yani akisikia kitu cha kutisha, yani moyo unapasuka pap. Yani akisikia tu jambo dogo, moyo unapasuka pap, sogea. Lakini pamoja na hao kuna watu wenye hofu, yani roho ya hofu. Kuna sana sikia hofu kiwango ambacho anatamani hata kukimbia, uoga, sogea. Moja, kuna watu wenye shida, yani akisikia kitu kidogo moyo unapasuka pap, njoo. Sababu siiti zaidi ya mara mbili. Ninamwamini sana Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote. Lakini sambamba na hao kuna watu wenye hofu, yani uoga, roho ya uoga iko ndani yao. Ukija wewe weka tu mikono yako juu kwa Bwana. Lakini watu watatu wako hivi, wakati wanasoma neno ama wakati wa kuomba, kuna watu wanapata shida, anaanza kuomba alafu katikati ya maombi anasahau alichokuwa anaomba. Mwingine anasoma neno lakini halielewi kabisa, vita vya kiroho. Sogea, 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 sogea. Mungu anataka tunapoanza kesho kupiga Yeriko tuwe tumetolewa kwenye maeneo machache ambayo yatakuwa kizuizi. Weka mikono yako juu kwa dakika chache.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite, usinipite unapogusa wengine, na mimi usinipite, usinipite unapogusa wengine, na mimi usinipite.
Hebu peleka mikono yako juu, muamini Bwana. Hiyo roho ya hofu inatutenga na pendo la Kristo. Hiyo dalili ya moyo kupasuka. Kuna namna adui anashughulika na nafsi. Lakini vita vya kiroho kwa watumishi wa Mungu tulioko hapa ni vikubwa. Tunaomba, saa nyingine maombi yanabadilikia, saa nyingine tumesahau tunaomba nini. Si kwamba tunataka, adui anajua tukipenya tutakutana na Bwana. Jesus Christ. Jesus, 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 Jesus. Kandarawakoria bashandara. Rikandarawakoria bashanda. Rapako. Yuko mtu ana hofu, ana mtaji lakini anashindwa kuanza biashara kwa sababu ya hiyo hofu. Na hapo ndiko adui alikopiga. Yeriko iko pale. Yaani uoga umefanya mpaka hata maendeleo huyu mtu hafanyi tena. Yuko hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unatusaidia kwa kupenda peke yako.
Sema Bwana Yesu Kristo. Usifanye, unajua maombi ni vita, kwa hiyo lazima ujitoe, ujihimu na adui ajue kwamba umemaanisha. Sema Bwana Yesu Kristo, asante kwa wema wako na uaminifu wako katika damu ya Yesu Kristo. Usiku wa leo katika madhabahu takatifu, mahala ambapo umeliketisha jina lako, nimekaribia hapo katikati ya madhabahu hii yenye jina lako linalopita majina yote. Ninajua umelituma neno lako kwa ajili yangu, nimelipokea, nimeliamini, na usiku wa leo ninasimama kinyume na kila agano lililosimamishwa kwenye moyo wangu. Ninasimama kinyume na kila agano lililosimama kwenye nafsi yangu usiku wa leo, kwa sababu ninayo damu ya Yesu. Ninasimama kinyume na hawa walinzi ambao wamekamata maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kiafya. Ee Bwana Yesu, hofu na mashaka viko ndani yangu, vimenitawala. Tena hofu iliyobeba nguvu ya mauti iniachie jioni ya leo, usiku wa leo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninakamata kila madhabahu za kipepo, ninakamata kila madhabahu za kichawi, ninakamata kila asili iliyosimamishwa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Usiku wa leo ninakamata agano la mauti, mauti ya kiibada, niachie mauti ya sadaka zilizotolewa kwa miungu, niachie. Weka mikono juu. Huko katikati naona mtu mwenye mtoto, mtoto achukuliwe. Wahudumu bora wache kitu chochote, lakini sio mtoto katikati. Maombi yana namna yake, chochote chaweza kutokea. Jesus, my God, ameshachukuliwa mtoto. Weka tu mikono juu. My God. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu mwenye hatima kwenye mikono yake, na ndio maana amezuiliwa asiombe. Nasikia kabisa ana hatima kwenye mkono wake, nasikia kwenye mkono wake wa ibada, nasikia ana hatima kwenye mkono wake wa ibada. Kinasikia Roho Mtakatifu akisema kuna mtu ambaye hofu iliingia tayari, ameingia kwenye mahusiano mara nyingi nyingi sana na anakwama, ana hofu hivi ninavyozungumza, na amekata tamaa sana huyu mtu, na yuko hapa, na yuko hapa, lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, yeye anayelituma neno kwa ajili yetu. Lazima mtu atoke kuzimu, utake usitake, mapepo utake usitake, ni saa ya Mungu kuondoa kila kizuizi kinachotuzuia kwenye ulimwengu wa kiroho tusipate upenyo, kila kizuizi kinachotuzuia katika maisha. Sema kuzimu. Vyombo kwa kawaida siku yote nataka mpige sauti ya chini saa ya maombi. Tunachotaka ni watu wasikie maombi kuliko vyombo. Kwa hiyo lazima muende sauti ya chini. Sema kuzimu, niachie mauti, toka, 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 achia nafsi yangu, nguvu za giza niachie, toka, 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 toka. Ewe adui uliyekamata moyo, uliyekamata nafsi, saa hii nakupiga, nakupiga kwa damu ya Yesu, toka, toka, toka. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Kama una hofu, kataa hofu. Kama umezuiliwa kwenye maombi, nenda penya. Kuna watu wanaanza kutolewa, omba tu. Kuna roho inakamatwa, omba. Kuna miungu inakamatwa, kuna miungu inakamatwa, kuna roho inakamatwa. Natamani kila mtu aombe, ng'ang'ana kuomba. Wewe ni mtumishi, omba, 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 omba. Nami ninasimama kinyume na kila roho, ninasimama kinyume na kila agano, ninasimama kinyume na roho ya mauti kwenye moyo wa mtu, roho ya mauti iliyoingia kwa njia ya hofu, haraka, haraka, haraka. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana. Omba, omba tu, omba tu, omba tu. Hofu iliyotawala kwenye nafsi, haya, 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 hofu iliyomtenga dada, Chomoka, chomoka, hiyo roho ya hofu, pepo, rapa, mauti, toka. Napiga roho ya mauti kwenye tumbo lako iliyokuletea hofu. Haya, haya, panda, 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 omba, hiyo roho inaondoka. Dada unavushwa, unavushwa dada, unatolewa mautana. Rapa pa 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 pa, rapa koria, chomoka, nasema mauti, chomoka. Omba, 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 omba. Inapiga hiyo roho, inapiga wafalme, hilo agano, hofu ya mauti iliyotenda kwenye moyo wako, hofu aliyoiachilia, panda, inaondoka mama, inaondoka, inaondoka. Ai, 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 ai. Chomoka, chomoka, hilo pando la hofu, toka, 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 rapa pa pa pa. Naona pepo ndani yako, kwenye kifua chako, naona amekuachilia roho ya mauti, naona hiyo roho inachomoka, inatoka. Endelea kumwombea dada, usiache. Hiyo roho inachomoka, inachomoka, rapa papa kandara rapa. Oh, naona jini, jini mahaba, naona jini ndani ya dada, haraka, naona jini, naona jini, naona jini, naona jini, naona jini, naona jini mahaba, naona roho. Ai, ya jini. Ai, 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 kamata huyo, kamata, kamata, rapa pa pa pa, rapa pa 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 pa, pandara, haraka, haraka. Naona mauti ndani yako, naona hiyo roho, hiyo roho inapingana na nafsi yako. Kizuizi walichoweka, hicho kizuizi walichokuwekea, ndio saa ya Bwana. Chomoka, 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 macho mama, macho dada, rapa papa, inapigwa, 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 kandara wakori hawa, chomoka, chomoka. Oh, dada, wamekamata hatima yako. Nasikia hatima, hatima waliokamata, nasikia ombe hatima yake. Haya, walioshika hatima yake tunawavua, vua, vua, vua hatima iliyoshikiliwa. Kaka, nenda viwango vingine, nenda viwango vya juu. Kila kizuizi tunakilipua kwenye ulimwengu wa kiroho. Achia, achia, omba. Kuna watu hawaombi. Nguvu za Mungu zikusaidie kwenda, nguvu za Mungu zikusaidie kwenda. Kila agano, chomoka, chomoka, haraka, haraka, nalipua, nalipua, toka, mwache dada, omba, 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 omba. Mtumishi wa Mungu, nenda viwango vya juu. Kila kiambaza kwenye ulimwengu wa roho kinachozuia usiombe, toka. Tunaomba nguvu za Bwana. Kaka, nenda viwango vya juu, Mungu akunyanyue. Rapa koria rikandara riapa koria rapa. Kaka, nenda viwango vya juu kwa ajili ya maombi na utumishi wako. Kaka, nenda viwango vya juu. Rapako, mtumishi wa Bwana, nenda kwa viwango vya juu. Rikandara bakoria rapa koria bakoria rapa papa papa rapa kondara rapa. Nenda viwango vya juu dada, nenda. Kila kizuizi kilichokaa mbele yako tunavunja kila ukuta, tunaomba nguvu za Bwana. Rapa rapa ria rapa koria manda. Kuzimu huna mamlaka na huduma walizonazo inakamata kila roho inayopambana na wajibu ambayo uko ndani yako. Naomba nguvu za Mungu za kukusaidia kwenda mbali. Rapa koria rikandarabako rapa mandara rapa ra. Kuzimu achai nasi haraka, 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 haraka. Natangaza vita. Hey, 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 hey. Huwezi kujificha. Haya, mwachie. Unapambana na hatima yake, unapambana na hatima yake. Haraka, haraka. Nguvu za Bwana. Rapa panda rabako na kata ile agano haraka. Rapako ria rapakoria manda rikandara. Chomoka, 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 chomoka. Ninapiga ile agano, napiga huo ukuta, navunja kile kiambaza, upate upenyo. Unavuka, unavuka dada, hicho kuta unaondoka. Waliokuwekea vikwazo kwenye ulimwengu wa roho wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Unatiwa nguvu, unavuka pale walikoshambulia nafsi yako. Haya, vuka, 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 vuka kwa jina la Yesu. Vuka, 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 nenda viwango vingine tena, nenda, nenda viwango kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, toka, toka. Roho ya uharibifu kwenye mwili wayo dada, haraka, haraka. Hicho mlichomvalisha na kivua, mmemvalisha roho ya mateso, mmemvalisha roho ya mateso. Achia, achia haraka. Roho ya mateso aliyokuvika tunaivua, tunaivua, tunaivua. Yesu akupe Nguvu na furaha. Rapa koria. Mama, nenda viwango vya juu katika neema ya kuomba. Vuka, nenda viwango vya juu. Rapa koria, rikandarabako, rapa mandaraba, riako, hofu, hofu na mashaka toka. Wacho dada, haraka. Nguvu za giza toka. Hofu ikae mbali na wewe, hofu ikae mbali na wewe. Kila agano walioweka hofu yenye uchungu ndani yake na mauti, toka, toka. Rapa kazi ya msalaba na ikusaidie, na ikusaidie, na ikusaidie. Vuka, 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 vuka. Nakamata roho pepo, nakamata roho ya hofu na uchungu wa mauti, ninakamata. Wanasema hatutoki, kwani hamtoki? Hata kama mna damu na wapiga haraka, haraka, haraka. Rapa koria rikandarabako, rapa mandaraba, rapa mama, vuka, vuka mama. Yoro wale kubali, toka, toka. Natangaza nguvu za Mungu zikusaidie mama, uvuke uende mahali. Rapa koria rikandaraba, rapa, rapa. Miungu ya kifamilia wachie udada haraka, haraka, haraka. Jini Maimuna, haraka, haraka, haraka. Memvalisha roho, roho, oh, roho ya kukataliwa na ikatana leo dada. Hiyo roho ya miungu ambayo na hiyo roho toka, toka, toka. Oh, sio mahali pake hapa. Wewe, wewe, haraka, napiga ile agano haraka na kulipua. Oh, kwenye hicho chungu alikomweka, namuita, namuita hicho chungu na kipiga, napiga hicho chungu kilichomshikilia, chungu cha kifamilia. Wamemvalisha roho ya mauti, na vua hiyo roho ya mauti juu yake. Mauti. Haya, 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 haya. Rapa, pa, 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 pa. Oh, oh, roho ya mzimu. Haya, macho dada, mzimu wa kifamilia. Haya, kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia, kimbia, kimbia. Ya pa kana ra pa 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 ra pa pa ya kana ra ra pa ya na ra ra pa pa ra pa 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 ya ra pa pa ya pa konara. Oh, shambulio, achia inafsi ya udada, miungu ya kifamilia, hilo jini mahaba lilo kwenye tumbo lako la uzao. Oh, vai, weka mkono kwa udada hapo, weka kwenye tumbo. Ai, haraka, haraka. Haya, mzimu wa kifamilia, mwache mama, haraka, haraka. Tunataka hatua zake walikokamata. Haya, njoo, njoo haraka, njoo haraka. Oh, kuhani wa Bwana aliachilia mikono yake juu yako. Haraka, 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 haraka. Natangaza vita, vita, vita. Haya, toka kwenye kaburi, toka kwenye kaburi. Wanamtoa, wanamwachia, walinzi wanapigwa, wanamwachia, kaburi linapasuka, wanamwachia, wanamwachia, anaitwa njoo, njoo haraka, njoo haraka. Hiyo roho inapigwa, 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 inapigwa. Uweza wa damu ya Yesu. Asante. Nikuombe baba mchungaji kwa dakika moja tu, mtumishi wa Mungu. Saidia kuja na hizo bahasha mtumishi. Hebu elekeza mikono yako huku mbele. Elekeza mikono yako huku mbele kila mtu. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila mtu kaleka, simame, simama juu. Simama kila mtu, simama kila mtu. Sema Bwana Yesu, asante kwa saa hii. Bahasha hizi tunaziweka mikononi mwako. Damu ya Yesu ilitakase. Tutakapochukua iende kama sanduku la agano katika jina la Yesu. Sasa niombe kitu kimoja. Niombe kitu kimoja. Hatutakuletea bahasha kwenye kiti. Utachukulia hapa madhabahuni kwa makuhani, kwa sababu unafanya ibada na Mungu. Kwa hiyo ukisikia kuchukua bahasha mbili, kama wewe ni baba uko hapa, mke wako hayupo, anaelewa umuhimu wa sadaka, mchukulie bahasha. Ila kama ni mama, Mme hayupo lakini anajua umuhimu wa sadaka, mchukulie. Kama ni watoto utachukua bahasha vile unavyotaka kwa namna ambavyo utasikia ndani yako. Kwa hiyo tunapoimba, asante Bwana Yesu kwa nguvu yako, asante kwa roho ya uzima na uponyaji, nguvu za giza, roho ya mateso. Bwana, achilia nguvu zako katikati ya huyo mama. E Bwana, hilo agano la mateso, toka, toka. Maana Bwana amekuja kwa ajili yake. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya roho ya uzima na uponyaji. Tunapiga hilo agano, tunapangua ratiba za adui, tunapangua kila alichoweka juu yako. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea roho ya uzima. Mshangilie Bwana. Kwa hiyo unahitaji bahasha, njoo chukua. Waimbaji wanapoimba njoo chukua, lakini watoto wadogo, watoto nyinyi mje na sadaka zenu, tutazibariki kesho. Kwa hiyo unachukua bahasha leo, kesho tunaanza maombi. Kwa hiyo kesho tutaombea uchumi. Kesho tunaanza na maombi ya uchumi. Kwa hiyo chukua bahasha yako ama bahasha zako vile unavyoweza kwa ajili ya ibada ya kesho. Karibuni wanaohitaji. Nilisema jana ibada ni sadaka. Sadaka ni ibada. Unahitaji hiari.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe Bwana mwenye uweza, twakukimbilia wewe, oh, ni wewe mwenye uweza, haleluya, twakukimbilia wewe, ni wewe Bwana mwenye uweza, haleluya, twakukimbilia wewe, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, oh, ni wewe
Ukisikia kuchukua 3, 4, vyovyote vile.
Ni wewe mwenye uweza,
oh, haleluya, ni wewe, ni wewe, oh, haleluya,
twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
ni wewe mwenye uweza,
Ni wewe mwenye uweza,
oh, haleluya, ya wewe, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe mwenye uweza wote, twakukimbilia wewe, oh, ni wewe,
twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza,
oh, haleluya, ni wewe mwenye uweza,
twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza,
oh, haleluya,
twakukimbilia wewe.
ni wewe, ni wewe,
Ni wewe mwenye uweza,
oh, haleluya,
twakukimbilia wewe.
ni wewe mwenye uweza,
Ni wewe mwenye uweza,
oh, haleluya,
twakukimbilia wewe.
wewe, ni wewe mwenye mamlaka yote, twakukimbilia peke yako, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa, oh, twakukimbilia wewe, oh, ni wewe,
Ni wewe mwenye uweza,
oh, haleluya,
twakukimbilia wewe.
ni wewe, ni wewe,
Ni wewe mwenye uweza,
oh, haleluya,
twakukimbilia wewe.
ni wewe, ni wewe,
Ni wewe mwenye uweza,
haleluya.
twakukimbilia wewe.
Haleluya. Basi tusimame wote. Tutamaliza ibada yetu ya siku ya leo. Roho Mtakatifu akuongoze vizuri kwa ajili ya bahasha hizo ulizochukua. Lakini Mungu akupe mzigo binafsi wa kuomba ili haya tunayofundishwa yakawe na matokeo kwenye maisha yetu. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa hekima hii na maarifa ulionipa. Natazamia ya kwamba sitaangamia, kwa maana nina maarifa. Roho wako aniongoze namna nzuri ya kukutolea, namna nzuri ya kuombea watoto wangu, namna nzuri ya kujiombea, namna nzuri ya kuombea familia yangu, na sadaka zangu zikafanya agano la kufunguliwa na kuwekwa wakfu kwa Bwana Katika jina la Yesu, niwekee ulinzi wako. Ninapotoka hapa nifike salama nyumbani. Adui shetani asifanikiwe kwa namna yoyote kufanya malipizi juu yangu. Katika jina la Yesu, niandae vyema kwa ajili ya ibada ya kesho. Niandae vyema kwa wiki nzima, iwe sadaka kwako, nami nikakuone wewe, katika jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na wapendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Amen.
Saidie kukumbatia mtu mmoja, mwambie nakupenda.